Wakati mwingine kutoka katika dimbwi la umasikini huwa ni juhudi ya mtu mwenyewe, hususan pale anapoiona fursa na kuamua kuichangamkia na kuifanyia kazi, basi kwa hakika huanza kuona neema na ishara kubwa za mafanikio usoni. Wahenga wana msemo wao wanaosema kama unaitaka mali utaipata shambani. Lakini kwa vijana kutokea Ruvu mkoani Pwani, katika mashamba ya umwagiliaji Ruvu, wao wapo tofauti kidogo. Wameamua kutafuta fedha kupitia njia tofauti, licha ya kwamba inahusu kilimo, lakini sio kwa kushika jembe na kulima wenyewe moja kwa moja. Wao wameamua kuchagua upande wa kubeba mpunga unaotoka mashambani na kupeleka store kwa ajili ya kukobolewa. Mwandishi Roberto Batazari na Mzee Salum Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ushirika wa wakulima wa umwagiliaji Ruvu CHAURU amewataka vijana wengine kutokea maeneo tofauti tofauti kuchangamkia fursa zinazopatikana katika kilimo ili waweze kujikwamua kiuchumi, na sio lazima washike jembe na kulima. Zipo fursa nyingine nyingi ambazo unaweza ukazipata kupitia kilimo, na wamesisitiza ya kwamba kilimo kina fursa za uhakika na mashamba bado yapo.
Kwa vijana wenzangu kwenye kilimo, kilimo kina series. Yaani unaweza ukawa shambani, unaweza ukawa sokoni, unaweza ukawa njiani, ukasafirisha. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wenzangu tujiunge kwenye kilimo. Kilimo kinalipa. Kilimo ni ajira ya uhakika. Kilimo bosi ni wewe mwenyewe, hakina bosi. Na ukijiunga kwenye kilimo, tuseme ujiunge kwenye kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika. Tunawakaribisha sana CHAURU, waje wajiunge, wachukue mashamba, tulime. Kilimo kinaweza kubadilisha maisha yako. Bado nafasi zipo, ambaye kamaliza chuo kikuu, ambaye kamaliza darasa la saba, ambaye yuko ofisini. Kilimo ni sekta ambayo haibagui elimu yako, haibagui unatoka wapi. Tunawakaribisha sana kwenye kilimo.
Tunajaribu kuwahamasisha vijana, lakini wameona watu wazima au wazee ndo kama wao watu wa shamba. Vijana wengi wanataka kukaa ofisini tu, lakini kama kutangulia kuongea mtaalamu hapo, kuna watu wametoka chuo kikuu, vioni, masekondari, wote tunajaribu kuwahamasisha ili tuje tushiriki kwenye kilimo. Tuna changamoto kubwa sana na vijana tunao, lakini sio tuseme nusu kwa nusu. Chama kilianzishwa mwaka 2002. Ndio kilizaliwa chama cha ushirika wa wakulima wa umwagiliaji Ruvu. Kwa mfano msimu huu kila mkulima anatakiwa mwanachama achangie 522,000 kwa gharama za kilimo, umwagiliaji na ukarabati wa miundombinu. Chama mmoja mmoja, kwanza manufaa yanakuwa sehemu nyingi. Kwa mfano kuna mambo ya pembejeo, ananufaika pengine na pembejeo japo hapati kwa bure, lakini unakuwa na hati punguzo kuanzia mbegu mpaka mbolea na madawa. Eka mbili akifuata utaratibu na wa wataalamu anaweza kuvuna kuanzia gunia 60 kuendelea ya ujazo wa debe 77. Chama mpaka sasa hivi tunashukuru tumeweza kupata trekta zetu wenyewe binafsi mbili tunazo, na tumeweza kwa msimu uliopita kukarabati pampu kule, yani mashine ya kumwagilia ya kuchotea maji kule mashambani. Hayo yote ni mafanikio. Na kwa mfano kama msimu huu tumeanza ukarabati mdogo mdogo tu wa mifereji kwa michango ya wanachama wenyewe. Hiyo wachilia mbali ya wakulima mmoja mmoja, kwamba mtu pengine akishavuna hapa kuna maendeleo yoyote anayofanya katika familia yake, wengine kupeleka watoto shule, kubadilisha majengo au.
Kwa jina naitwa Zungo Abdalla Mzumbwa, mkulima wa chama cha umwagiliaji Ruvu, kwa kifupi CHAURU. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, msimu huu nimepata angalau ile 50% kwa mashamba niliyolima mawili, pata kama gunia 120 hivi. Kwa hivyo kila maana eka mbili nipata gunia 60. Hali haikuwa mbaya, na hii imesababishwa na uongozi.
Sababu uongozi unapobadilika na mengine huwa yanabadilika mazuri na mabaya, lakini tumeona kwa msimu huu alikuja mtaalamu mmoja akatubadilishia mbegu kwa utaalamu. Tumeosha mbegu, tumeweka chumvi, tumepima kwa mayai, lakini tulikuwa tunabeza, lakini mafanikio tumeyaona. Kwa hivyo hali sio mbaya.
Makala hii imeandaliwa na Cosmas Muririe na kusoma kwako nami Bakari Chijumba. Kumbuka hii ni Ayo TV na millardayo.com.